Habari, karibuni katika session yetu ya leo. Siku ya leo tunaweza kuona kuweza kuangalia namna gani ya kuweza ku add service katika upande wa package. Tushatengeneza package yetu, sasa tunataka tuweze ku add service katika upande wa package au huduma ambazo zinahitajika katika upande wa package ambazo mgonjwa akichagua hiyo package atazipata. Kwa tena ni rahisi sana. Kwa hiyo utapo login kwenye account yako, utaenda sehemu imeandikwa system administration, utaenda sehemu imeandikwa item configuration, utaenda sehemu imeandikwa package configurations. Kwa hapo utakuta na listi zote ambazo kama package tayari zishatengenezwa, utakuta kuna listi za package. Kama bado, basi utakuja sehemu imeandikwa add new package. Utakuja sehemu imeandikwa add new package. Ni hapo kwenye add new package utaingia sehemu ambayo item package name, utaandika jina la package yako ambayo ulitengeneza kule, jina lake Tembo package. Then utakuja kwenye sehemu imeandikwa select package, utachagua Tembo package. Pia katika package yako kama unatoa discount, utaweza kuweka hapa, uta switch on, upande wa kuweza kuweka discount, kiasi cha discount ambacho unakitoa. Pia kuna sehemu imeandikwa price option. Hapa kuna aina mbili za price katika upande wa package. Kuna package and components na package only. Package and components itakuwa ina vitu viwili, na bei ya package na bei ya services zote zile, inajumlisha na zile bei ya service zote zinazokuwa katika upande wa package. Lakini package only inakuwa inabeba only amounts ya au kile kiasi chote cha service ambazo zinatolewa katika upande wa package. Kwa hiyo hapo tutachagua package only, tutasema ni price, utaweza kuweka kiasi cha kiwango, kiasi cha pesa ambacho kinatoka katika upande wa package. Ukija hapa sehemu ya chini kuna sehemu ya item and quantity. Sehemu ya item utaweka zile service ambazo tunataka kuzitoa katika upande wa package. Kwa kwenye item hapa utachagua katika hii package ya Tembo ataweza kumuona daktari, lakini anaweza kumuona daktari mara ngapi? Mara moja au mara mbili. Kama unataka mara moja utaacha hapo hivyo hivyo, kama mara mbili utaweka mara mbili. Utaweka mara moja. Pia nataka katika hii service aweze kupima malaria, utaweka chagua hapa. Unataka malaria ataweza kupima ngapi? Kama anaweza kupima moja ama mbili, kwa hapo napo unaweza kuweka apime mbili. Pia utataka katika hii package nataka aweze kupewa dawa aina dawa kadhaa. Kwa hapo tena utaweza kuweka hizo dawa ambazo anatakiwa kuweza kuzipata katika hii package. Basi na Panadol, lakini katika hii package Panadol anaweza kupata idadi ya dozi 20. Kwa hiyo mtu wa pharmacy hawezi kutoa zaidi ya hizo dozi 20, system itamkatalia. Kwa hivi ndio mfano wa kuweza ku add service katika mfumo katika upande wa package. Asanteni sana kwa kunisikiliza.